Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi la awamu ya pili ya utoaji wa chanjo ya maradhi ya kipindupindu, ambapo zoezi hilo limeanza rasmi Agosti 8 na kumalizika Agosti 11 mwaka huu. Wito huo umetolewa leo na mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Halima Ali Hamisi wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema wananchi hawana budi kujitokeza kupata chanjo hizo kwa lengo la kuweka kinga ya muda mrefu ndani ya miili yao.
Chanjo hii tunaita ni dozi ya pili, eh? Na ikiitwa dozi ya pili ina maana mtu huyo alipata dozi ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi amekuja kukamilisha chanjo. Kama tulivyoelimishana mara ya mwanzo, dozi ya mwanzo ya chanjo ya kipindupindu inaweza kuleta kinga kwa mtumiaji kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja. Lakini kama ukipata dozi ya pili ya chanjo ya kipindupindu utapata kinga ya miaka 3 hadi miaka 5 hadi 6. Kadri unavyoendelea pia kuchukua zile hatua muhimu za kumaliza kipindupindu, ndipo chanjo yako pia inapokuwa madhubuti na kuweza kukupa muda mrefu wa kuweza kujikinga na maradhi ya kipindupindu. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kuwahimiza watu wale ambao walipata chanjo ya kwanza waweze kurudia tena kwa ajili ya chanjo ya pili ili wapate kinga ya muda mrefu na pia kuweza kufikia lile lengo ambalo tumelikusudia la kumaliza kipindupindu Zanzibar.
Aidha, mkuu huyo amewatoa hofu wananchi kuwa chanjo hiyo ni kama ile iliyotolewa mwanzo na njia zake za utoaji ni zile zile na sio kudungwa kwa sindano kama baadhi ya watu wanavyovumisha huko mitaani.
Dozi ya pili hii ya chanjo ya kipindupindu itatolewa kwa njia ya mdomo na chanjo yenyewe ipo kwa njia ya kimiminika kama ilivyokuwa ile chanjo ya awali. Tumesema hivi kwa nini? Kwa sababu sasa hivi uvumi mwingi umezuka, hii chanjo sasa hivi ni sindano, sio ile ya kunywa kama ya awali. Chanjo hii ya sasa hivi sio tena chanjo ya kipindupindu, ni chanjo ya corona. Jamani, ni chanjo ile ile ya kipindupindu, na tulisema tangu mwanzo kama hii chanjo itatolewa katika awamu mbili ili uweze kukamilisha dozi ya chanjo hii, basi upate chanjo mbili katika awamu tofauti. Na awamu ya kwanza tulitoa tarehe 3 mpaka tarehe 7, na hii tarehe 8 mpaka tarehe 11 kwa ajili ya chanjo ya pili, ili tupate ile kinga ya muda mrefu na tuweze kumaliza kipindupindu Zanzibar. Ni ile ile chanjo ya ambayo watu walikunywa na sasa hivi ndo ile ile na dozi ndo ile ile.
Naye afisa afya kitengo cha elimu ya afya Muhsini Haji Makame amewataka wananchi licha ya kupata chanjo waendelee kuchukua tahadhari mbalimbali juu ya ugonjwa huo wa kipindupindu.
Tunawashauri ndugu wananchi, licha ya kwamba wamepata chanjo ya kipindupindu, wanatakiwa waendeleze kuweza kudumisha taratibu nyingine za kuweza kujikinga na kipindupindu kama tulivyofahamishwa awali kwamba kuchemsha maji, kufunika chakula, kutumia choo kwa usahihi, kuhifadhi vinyesi vyetu mitaani, kujenga vyoo na kuweza kutumia maji ambayo yametiwa water guard.
Kwa upande wake, msimamizi wa chanjo ya kipindupindu Dr. Fadhil Mohamed Abdalla anawasihi wananchi kuacha tabia ya kusambaza uvumi pamoja na kunasibisha na chanjo ya corona.
Nashangaa kwa nini watu wanaichanganya hii na chanjo ya corona. Sijui mimi sipati picha wapi inaungana chanjo ya kipindupindu na corona. Haifanani hata kidogo. Chanjo ya kipindupindu haingii hata kwenye damu. Umenifahamu? Chanjo ya kipindupindu haingii hata kwenye damu. Chanjo ya kipindupindu unakunywa inabaki kwenye njia ya utumbo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndo kipindupindu kilipo. Kipindupindu kiko kwenye njia ya utumbo na ndo chanjo inapobaki. Chanjo ya corona inaingia kwenye damu, inaenda kwenye mapafu na maeneo mengine, kwenye vitu viwili tofauti. Na ndo maana chanjo ya kipindupindu ikawa inatolewa kwa njia ya kunywa, kwa sababu huko ndo aliko wadudu wa kipindupindu. Wadudu wa corona wako kwengine huko. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye ana akili atakayeitoa chanjo ya corona kwa njia ya kunywa, kwa sababu wadudu wa corona hawako kwenye nani. Kwa hiyo hilo nafikiri nalo lilo tulielewe. Kwa hiyo haifanani hata kidogo, hakuna sababu watu kuilinganisha chanjo hii na chanjo ile Ya kipindupindu ambayo inatolewa hapa Tanzania.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.